Baada ya kusikiliza kitu ambacho familia au maneno familia ambacho waliongea kuhusu sababu ya kifo cha Luke, ule kijana ambaye alidaiwa kujinyonga, lakini familia ilisema hivi.
Taarifa kuhusu kifo cha Luka Kunde, kwa sasa hatuna taarifa kamili kuhusu kifo chake.
So kama ulivyosikiliza, umesikia gisi familia wamesema kwamba hadi sasa hivi haijulikani kitu gani kilichomuua Luke, lakini maswali ni mengi sana kwa watu wanataka kujua kwamba mke wa Luke aliweza kushiriki kwenye mazishi. Lakini Masifa, kazi yetu sisi ni kukuletea yote ambayo yanaendelea kwenye entertainment na kwenye jamii pia. Nikwambie tu wewe ambaye ulikuwa na maswali hayo ni hivi. Mke wa Luke hakuweza kufika kwenye mazishi au kwenye msiba wa mme wake, hakushiriki kwa chochote kile. Hapo ukiangalia video hayupo kwenye mazishi kuanzia kanisani, kuanzia kwenye sehemu ya msiba hadi sehemu ambapo mume wake wamekwenda kumulaza, akuwepo yeye pamoja na watoto wake. Hatujui ni kitu gani, lakini moja kati ya sababu tajwa ni kusema kwamba yani waliogopa labda maneno ya watu yalikuwa ni mengi, au familia kwao na mme wanaweza wakamfanyizia kitu kibaya. Lakini sisi Masifa bado tunaendelea kuchunguza na kujua sababu ambayo ilisababisha yeye kutokuonekana kwenye msiba au kwenda kumzika mme wake. Na ukiangalia kwenye video, mtu au watu, huyo dada ambaye anaonekana analia kwa uchungu, huyo ni mke wa kaka yake ya marehemu. Kaka yake ya Luke, huyu ambaye anaonekana green hapa, naye anashikwa na analia kwa uchungu. Huyu ndo kaka yake mkubwa. Wawili walikuwa wawili, sasa hivi wamebaki mmoja. So sisi kama Sifa tunatoa pole kwa ndugu zake, familia. Tunasema kwamba Mungu awape nguvu za kuweza kuhimili.